Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa ni Sports Leo. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Bana, mezani kwangu nipo na habari inayomhusu Msuva ambaye amekataa VAR. Unaomba kwamba wakati Morocco ikiwa ni nchi ya kwanza kabisa kutumia teknolojia ya video ya kumsaidia refari VAR kwenye michuano ya ndani, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anaichezea Difaa El Jadida kutokea nchini Morocco, Simon Happy God Msuva havutiwi kabisa na matumizi ya teknolojia hiyo uwanjani. Kwa mara ya kwanza Afrika, VAR ilianza kutumika kwenye fainali za mataifa ya Afcon nchini humo Misri mwaka huu kuanzia hatua ya robo fainali, lakini kama taifa kwa michuano yake ya ndani. Morocco ndiyo nchi ya kwanza Afrika kuanza kutumia teknolojia hiyo. VAR ilitumika kwa mara ya kwanza nchini Morocco kwenye mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Morocco Novemba 9 mwaka huu, wakati Difaa El Jadida ikitolewa na TAS Casablanca kwa bao 1-0. Bao hilo pekee lililopatikana kwa mkwaju wa penalti ambapo refa alilazimika kujiridhisha kwa kutumia VAR kabla ya kuizawadia tuta Casablanca. Hata hivyo basi, akizungumza na mwandishi wetu kutokea Sports Leo, Msuva alisema yeye hapendi kabisa VAR kwa sababu iliondoa raha ya mchezo na kuwanyima nafasi mashabiki wa soka baadaye kubishana kuhusu uhalisia wa mchezo. Kwanza inaondoa raha ya mchezo, lakini pia inawafuta wachambuzi wa soka kwani kila kitu tayari kinakuwa kimeshachambuliwa pale pale, lakini kwa sababu ni teknolojia ambayo imeshakubalika, mimi sina namna ya kuikataa. Hayo aliyesema Happy God Msuva ambaye alisababisha penalti kwa siku ya jana, ambayo penalti hiyo ilienda kupigwa na mtu mzima Kapteni Mbwana Ali Samatta. Japokuwa tumelazwa doro na mambo ya kubebana ya hapa na pale yameonekana, lakini ndio hivyo tumeweza kupoteza mchezo ugenini, kunyimwa pointi 3 na hatimaye basi Libya ameweza kupata mabao mawili japokuwa tulianza kuongoza, lakini ndio hivyo ikawa sio riziki kwa upande wa Tanzania. Tutaendelea kukuletea update zingine kuhusiana na mambo mengine ambayo tunaona unastahili kuyasikia na utayasikia kupitia hapa hapa Sports Leo. Mletaji wa taarifa hii inaitwa Sport Lady Ray Kavishe, mimi niko situ. Endelea kujoin na sisi, cha muhimu hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze mara moja. Mara baada ya hapo itakujia kengele, basi na yenyewe ibonyeze ili kuwa mwanafamilia wa Sports Leo. Mimi nikwambie tena mpaka wakati mwingine, bye bye.